Vile tuangalie namna hii barabara population imeshakuwa ni kubwa, na sasa hivi kuna magari makubwa yanafanya ruti kutoka Mlalo, kutoka Lushoto kwenda mpaka Dar es Salaam, kwenda mpaka Arusha.
Mm. Ni kweli,
Ni kwa namna gani sasa tutaiongezea thamani iwe kubwa, iwe barabara nzuri, ili sasa itusaidie. Na sasa hivi tunataka tupromote utalii, tuna mazao kila siku hapa si chini ya fuso 30 zinatoka Lushoto kwenda Dar es Salaam.
ni kweli, ndio,
Kwa hiyo imeshakuwa ni barabara ya kimkakati ambayo inakuza uchumi wa Lushoto na uchumi wa nchi yetu.
ni sahihi, ni sawa.
Kwa ni tuna bajeti gani ambayo tutatenga sasa kuipanua hii barabara? Maana ilijengwa zamani tulikuwa tuna idadi ndogo ya magari na ilijengwa katika kiwango cha chini kwamba hatuna tani kubwa za mizigo ambayo inaweza kutoka.
Ya magari, ni kweli, kweli,
Sasa hivi tuna a lot of tons, tunatoa mbao hapa, tunatoa mazao kupeleka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
ni sawa sawa, ndio,
Kwa hiyo tons of tons zinapita kwenye barabara hii, lakini kiwango cha wakati ule kijengwa cha level ambayo inaweza kupitisha magari ya level ya chini.
kweli, ya chini, ni kweli,
Kwa hiyo sasa hivi level imekuwa ni kubwa, hata mabasi si chini ya mabasi 20 mpaka 30 yanatoka hapa kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi kupeleka abiria.
30, ni kweli,
Kwa hiyo mnatusaidiaje na mikakati gani mlionayo ya kuhakikisha barabara hii mnaipanua, hii ya kutoka Lushoto kwenda mpaka Mombo, hii ya lami ambayo iko ya miaka yote lakini imekuwa ni finyu na kona nyingi.
ndio,
Lakini pia mmepata barabara mpya ambayo sasa hivi inajengwa, na yenyewe mnatusaidiaje kuwa ni barabara ya kimkakati ambayo itakuwa ni kubwa, na kama mpo kwenye plani za kuweka lami sasa, badala ya kuendelea na hii, labda hii ambayo sasa hivi inajengwa, je, itakuwa katika kiwango cha lami, ili tusaidie sasa kwa sisi tuweze kupush uchumi wa Lushoto na uchumi wa nchi kwa ujumla, kwa sababu tumeona mahitaji yamekuwa ni makubwa.
ni
TANROADS mkoa pamoja na timu yake, kwa sababu jana tumefanya mawasiliano, lakini immediately wameleta wataalamu kuja kuangalia, na naamini mtakaa hapa ndani ya siku kadhaa kuona hali ikoje na kushauriana na wakandarasi ni hatua zipi mnazochukua ili mawasiliano yasikwame, lakini shughuli za uzalishaji zisikwame, kwa sababu tuna magari ambayo yanatusaidia pia kuongeza uchumi wa wilaya yetu, lakini pia uchumi wa nchi, sababu watu wakisambazwa kwenda maeneo mengine kwa transport hizi zinazofanya biashara, lakini pia mazao kama hayo ya kilimo.
kweli, ni kweli, ni kweli, ndio, ndio,
Wananchi wetu wengi ni wakulima, wanategemea mazao yao yatoke hapa yaende maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia sana. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hatua hizo ambazo za awali, wakati hizi hatua kubwa za wakandarasi kuendelea na utaalamu wao zinaendelea, ili ziweze kupitika.
sawa, kweli, ni sawa,
Jana nilipita, kuna maeneo kwa kweli unaona gari limetumbukia, limefanya nini. Kwa kama tunaweza kupata kifusi kigumu cha haraka kuziba ili barabara iendelee wakati wao wanaendelea na utaratibu wao. Kwa naamini kwa sababu timu ya TANROADS mkoa mmefika, naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
ni sawa kabisa,
Na sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tunampongeza zaidi waziri wetu wa ujenzi, sababu jana niliwasiliana naye akaniambia atamtumia namba meneja wa mkoa aje na timu yake kuona athari zilizotokea na nini ambacho kinaendelea. Na immediately meneja wa mkoa alinipigia simu akaniahidi kwamba leo mtafika timu yake kuona namna gani ambapo tuna rescue situation iliyopo, lakini pia kukaa na kikao cha kazi cha kitaalamu na wakandarasi kuona ni hatua zipi za kitaalamu zinaweza kuchukuliwa ili ku rescue situation iliyopo. Kwa mimi nampongeza Mheshimiwa Waziri, lakini pia tunampongeza meneja wetu wa mkoa kwa kazi nzuri ambayo anafanya pamoja na nyinyi wasaidizi wake.
ni sawa,
Mimi niombe ambao mmeahidi kwa wananchi wa Lushoto basi yaweze kutekelezeka kwa wakati ili huduma za kijamii na huduma za kiuchumi ziweze kuendelea.
ndio,
Lakini sisi tunawaahidi wakandarasi pamoja na nyinyi timu ya wataalamu kutoka mkoani kwamba tutawapa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba hili jambo na majukumu ambayo yamewaleta hapa yanaweza kufanikiwa kwa wakati ili wananchi wetu waweze kupata huduma.
ni sawa sawa kabisa.
Yes, nashukuru sana.
Magamba tuna changamoto ya moram. Kuna moram ambayo tulikuwa tunaitumia miaka yote kwenye ujenzi wa lami ambayo iko Magamba pale Mabugai, ile tulikuwa tunaita boropiti ya Mabugai, lakini kuna changamoto zilitokea, ile boropiti ikatolewa maelekezo kwamba ifungwe. Nafikiri ilifungwa chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kipindi hicho, ila naamini ilikuwa ni kutokana labda na matumizi yalikuwa tofauti na vile ambavyo ilitakiwa. Kiukweli kile kifusi ndio sehemu pekee ambayo sisi kama TANROADS tulikuwa tunapata material nzuri sana kuweza kutibia barabara kwenye hii sehemu. Ukipita hii barabara utaona kuna kifusi fulani chekundu, yaani ndio peke yake ni kizuri sana kutibu haya maeneo kuanzia Magamba mpaka karibu na Lukozi. Ila sasa baada ya ile sosi kufungwa tunapitia changamoto kwa kweli. Tunajitahidi kutafuta material ambayo inaweza ikatibu haya maeneo, lakini haijafikia ubora wa ile sehemu. Kwa hiyo tungekuomba Mheshimiwa uone namna gani unaweza kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri, labda utafahamu changamoto hasa ilikuwa ni nini, lakini angalau tupate kibali cha kuweza kutumia ile material chini ya usimamizi wako, Kwa maana kisiende nje na namna ambavyo kinahitajika kufanya, kwa sababu kwa kweli kimechangia sana ya maeneo tunayozungumza kuwa na changamoto kubwa ya utelezi, kwa sababu kifusi sasa hivi tukisema tuchukue, ina maana kifusi kizuri tutatoka kutoka Magamba kwenda mpaka Lukozi, Malindi kule ndio kuna borrow pit pekee, si ndio? Sasa ni umbali mrefu ambao tukimpeleka mkandarasi kwenda kuchukua kule, manake tumeongezea pia gharama ya mradi tofauti na mikataba inavyosema, hali ya kuwa kuna eneo ambalo ni zuri zaidi linaweza kusaidia na lipo karibu.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunaomba na hilo tusaidie kulifuatilia.
Sasa mimi nadhani kwa sababu
Mimi naitwa Abdi Athmani Kaniki, dereva wa Mbuzi. Hapa nimefika kuanzia mishale ya saa 8 na mpaka sasa hivi bado dalili za kuondoka hapa hakuna. Kwa hiyo bado hii adha bado inaonekana kwamba inaendelea. Kwa hiyo ufumbuzi bado haukuonekana kwamba tutaondoka saa ngapi, na bado abiria wanateseka.
Labda abiria wako sasa una kitu cha kuambia wewe?
Kitu cha kuambia sasa ni kutokana na hali yenyewe wanaiona, itabidi tu wavumilivu kwa sababu hii hali sio kwamba ni ya leo. Hii adha sisi tumekutana nayo kuanzia jana. Jana mimi nimezama hapa, Kibomboi naye amezama pale. Tukakaa hapa takriban lisali moja na nusu. Lakini mwisho wa yote mimi Mungu akajalia nikasukumwa sukumwa hapa nikaondoka. Na asubuhi pia tumekuja tumekuta magari yamezama. Na mimi pia nikawa mmoja wapo, lakini Allah akajalia kwamba sikuzama. Nimeondoka, nimeenda safari na bado narudi. Hii adha bado inaendelea. Kwa hiyo hii adha kwa takriban leo ni siku ya pili au ya tatu. Bado tunaendelea na adhabu hii.
Sasa labda una wito gani kwa serikali sasa?
Wito wangu kwa serikali kwamba hata huyu mkandarasi ambaye amepewa hii kazi, yeye kwanza atakiwa awajibike, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hii barabara ni barabara ambayo usafiri mkubwa wa njia ya Lushoto unapita njia hii. Alafu yeye anakuja kutengeneza kipindi hiki ambacho ni cha mvua. Kwa hiyo kwamba yeye alikuwa hajui kwamba atatesa watu. Kwa hiyo hata huyu mkandarasi pia atakiwa awajibike.
Okay, majina yako tena?
Mimi naitwa Abdi Asmani Kaniki, dereva wa Mbuzi.
Kwa jina naitwa Engineer Samaradi Kijazi Mussa. Kwa hiyo tupo site eneo la Magamba kwa ajili ya kutatua changamoto iliyojitokeza ya mvua ambayo ilimkuta mkandarasi wakati anaendelea na zoezi la kumwaga kifusi. Kutokana na hali hii tumeamua tukiondoe kwanza kifusi chote barabarani, tupate ardhi ngumu ili kuruhusu magari, na mkandarasi atakuja kuendelea hali ya hewa itakaporuhusu. Lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba magari hayatokwama, barabara itaendelea kutumika kama kawaida ili kutokwamisha maendeleo ya wananchi na serikali kwa ujumla.
Toa Samora. Changamoto iliyoko hapa ni barabara. Maana tangia jana tumekesha hapa asubuhi. Hiki kifusi mnachokiona kinasambazwa sasa hivi. Jana tumekisambaza na mabeleshi tupate njia ya kupita ya kwenda kupakia. Tukazani labda tunavyorudi leo kutakuwa kuna chochote kilishafanyika, watufungulie njia tupite, lakini mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea. Ndio mnaona saa hii ndio wameleta grade hapa. Gari zimekwama hapa, watu wamelala hapa na maiti hapa. Ndio wameondoka hapa mchana huu. Hakuna kinachoendelea. Yaani tunakuwa kama tumetengwa, sisi serikali tuoni. Mkandarasi mwenyewe ndo barabara ndio hii hapa. Bala mwage moramu ndio kitu anatuwekea hichi hapa vifusi hivi hapa hivi. Bala turekebishie barabara iwe safi, wanaendelea kutuharibia barabara hii. Bora angetuacha na barabara yetu ya zamani kavu, tukaendelea kupita kwenye mashimo yetu kuliko kuja kuteseka. Cheki hii gari hapa tangu iko hapa, kuna watoto, kuna mama. Hapa mjamzito dake mgonjwa hapa anaenda Lushoto nampitisha wapi?
Kuna gari 8 ziko kule chini.
Napitia njia ipi hapa?
Sasa wewe kama dereva wa hiyo Fuso unaosema labda nini wito wako kwa serikali juu ya sehemu hapo unaona inasumbua?
Wito wangu kwa serikali iangalie kipindi cha kurekebisha barabara. Kipindi hiki ni cha masika, ni mvua. Leo hii unakuja kutuchongea barabara hapa, afu mnatuachia mnatumwagia vifusi, mnaacha hivi, mvua zinanyesha, tutapita wapi? Ngetuachia kwa ile barabara yetu ilivyokuwa, maana ilishakomaa, ni ngumu, ina mashimo. Tunapita hivyo hivyo na mashimo yetu taratibu tunaenda. Kuliko kupita kwenye barabara namna hii hapa, tunakwama, tunateleza gari, unaharibu chombo. Kwanza unahatarisha usalama wako wewe dereva, unahatarisha usalama wa chombo ulichonacho wewe kwenye kupita barabara ambayo hakuna sehemu ambayo inaweza kutusaidia. Umeshaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa niomba tu serikali ituangalie kwanza, ituangalie hiki kipande hiki cha hii barabara hapa mpaka Lukozi. Hii barabara inatutesa sana hapa.
Kipindi cha mvua barabara ipitiki kabisa, tunateseka hapa. Na wala sio ile tatizo, sio la leo wala la jana. Nafikiri hata mkurugenzi kama alikuwa yupo hayupo, amekuja mpya, ili changamoto analo mbunge mwenyewe anajua changamoto iliyoko hapa, madiwani wanafahamu. Kwa hiki kipande kinatutesa sana mpaka Lukozi hapa.
Okay, jina lako tena?
Jina langu naitwa Samora.
Dereva gari gani?
Dereva wa Fuso.
Kwa jina naitwa Saidatu Amili Isa, natokea Mkumbara naelekea Lukozi kufanya biashara ya samaki. Tulikwama na gari hapa kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 5 ndo tukaondoka kwenda kuuza samaki Lukozi. Na tumekuta biashara sio nzuri kutokana na mvua zilizotuchelewesha njiani, barabara ni mbovu, magari mengi kwa kweli yamekwama. Tunaomba uongozi wa Lushoto pamoja na Lukozi ufanye bidii utengeneze barabara hii kwa sababu inaingiza mapato ni mengi kupitia sisi hapa wafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo tunakuomba Mama Samia utusaidie kwa hilo, fuatilia viongozi wa Lushoto pamoja na Lukozi pamoja na Mlalo pamoja na uongozi wake, tunaomba utusaidie kwa hilo. Akina mama tunateseka kutokana na usafiri, maana tunasafiri usiku kwa kuwahi masoko.
Okay, majina yako tena?
Naitwa Saidatu Amili Isa, natokea Mkumbara.
Nazo majina zetu.
Naitwa Amina Ramadhani.
Hebu tuambie dadangu, hii adha unaionaje hapa katika hii kipande cha kilomita kama 2 hivi?
Hii kweli ni mtihani ilitupata kwa sababu tulikuja hapa kuanzia saa 7 mpaka saa hii na saa 11. Tumeshinda hapa barabarani, tumeshinda njaa na watoto. Tumeshinda njaa na watoto, tumeteseka. Msongamano wa magari, barabara ni mbovu. Tunaomba tusaidiwe. Tunaomba Mama Samia tusaidie.